Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tulivyokuwa tumezungumza awali kwamba tulikuwa na azma ya kujenga na leo ilikuwa ndio uzinduzi wa kuweka foundation inshallah wa jengo letu, na hawa ndio wanafunzi wenyewe wa madrasa ambayo hiyo tupo nayo huko nje tunaijenga. Hapa ni eneo la msikiti na hapa ni katika sehemu wanaoswalia kina mama, lakini tumeitenga kwa kipindi hiki kwa ajili ya wanafunzi. Kwa wanafunzi wanakuja wanasoma, alafu ikifika muda wa swala anajumuika na kina mama anaswali. Kwa hiyo changamoto ni nyingi tunazopitia. Kwa hiyo tumeona si vibaya kuwaonesha wanafunzi wenyewe ambao ndio wachache katika hao ambao wanasoma. Lakini kuna mambo mengi ambayo tunafundishana hapa kama darsa. Kuna ukitoa Qur'ani ambao ndio somo mama, somo la msingi kabisa, masomo yanayoendelea mengine tunafundishana vitabu vichache kama watoto kuwapa msingi wa kuweza kujua maisha na mwenendo wao wanaotakiwa kuenda nao. Kwa hiyo tunafundishana mabadi ulfiqhi, lakini pia tunafundishana khulasatu nurul yaqini, ambao wengine wamezoea kuita sira, lakini vile vile tunafundishana masuala ya lugha ambao kwa kitabu cha awali inakuwa ni aljadidu, lakini halikadhalika kuna hadithi, mukhtarul hadithi wenyewe wamezoea kuita mukhtaru ndogo, pia nayo tunafundishana kama watoto. Inshallah kila atakavyokuwa mtoto kwa akili yake, basi yeye anaendelea kusoma masomo ya juu kutokana na upeo wa ufahamu wake. Kwa hiyo inshallah kutokana na hivyo tulivyowatajia, kwa sababu tumewadokolea kwa uchache masomo tunayofundisha, basi inshallah si vibaya kuona watoto wenyewe angalau kwa uchache jinsi ambavyo tunawafundisha. Inshallah katika hayo tuliozungumza, ambao moja wapo ni lugha, ambao tunaanza na kitabu cha Aljadidu, basi inshallah atakuja watoto wawili kuja kukumbusha angalau kwa uchache tunavyofundishana inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nahnu talamizu min madrasati Madinati Badru Tamami Shadhuria ya Shurutia iliyopo Chanungu Vikindu, tahta samahati almudir alfaqirullah Muhammad Umar Mataka. Tumesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea somo la lugha. Ad-Darsul awwal, somo la kwanza. Ma, nini, man, nani, min, kutoka, aina, wapi, albaitu, nyumba, asoko, soko. Masmuka ya akhi, nani jina lako ewe ndugu yangu?
Ismi Muhammad Abdullah Saleh, jina langu Muhammad Abdullah Saleh.
Min aina jita, kutoka wapi unakuja?
Jiitu min albait, nakuja kutoka nyumbani.
Ila aina tazhabu, mpaka wapi unaenda?
Adhhabu ila almadrasati, na kwenda chuoni.
Aina madrasatuka, kiko wapi chuo chako?
Madrasati fi Chanungu Vikindu, chuo changu kipo Chanungu Vikindu.
Man abuka, nani baba yako?
Abismuhu, baba yangu jina lake Abdullah Saleh.
Alaka ahun, je unaye ndugu?
Naam li akhu, ndiye ninaye ndugu.
Aina akhuka, na yuko wapi ndugu yako?
Akhi dhahaba ila suq, ndugu yangu amekwenda sokoni.
Ma man dhahaba, pamoja na nani ameenda?
Zahaba ma abi, amekwenda pamoja na baba yangu.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah hao ni wachache katika wanafunzi ambao tupo nao, lakini pia niulize swali moja. Kuna vitu vidogodogo ambavyo tunafundishana hapa. Ikitokea mtu amevaa nguo mpya, kavaa nguo mpya, unataka umuombee dua, utamuombea dua gani mtu ambaye amevaa nguo mpya ili iwe kama baraka kwake? Inshallah, karibu kijana, tuambie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Najibu swali hili kwa niaba ya vijana wa Badru Tamami Shadhulia. Najibu kama lifuatavyo. Ukitaka kumsomea mtu aliyovaa nguo mpya dua, nasoma dua kama ifuatavyo: Ilbas jadida, vaa nguo mpya, waish hamida, naishi aliyakuwa mwenye kushukuru, wa muti shahida, na kufa shahidi. Hiyo ndiyo dua ya kumsomea mtu aliyovaa nguo mpya. Waaza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah tunaenda haraka haraka. Pia tuna somo hapa la mabadi ulfiqhi. Inshallah waje wawili angalau kwa uchache tu watusomee mabadi ulfiqhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Nahnu talamidhatu fi madrasati Madinati Badru Tamami Shadhulia ya Shurutia iliyopo Chanungu Vikindu, tahta samahati almudir alfaqirullah Muhammad Umar Mataka. Tumesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea somo la fiqh. Yalzamu kabla swalati, mambo gani yanayopaswa kuyafanya kabla ya swala? Jim, jawabu. Yalzamu kabla swalati aludhu, mambo yanayopaswa kuyafanya kabla ya swala kutawadha. Sin, swali. Kam furudhul udhui, je, faradhi za udhu ni ngapi? Furudhul udhui sitatu, faradhi za udhu ni sita. Al-awwal niyat, faradhi ya kwanza kutia nia. Athani ghuslul wajhi, ya pili kuosha uso. Athalithu ghuslul yadaini ma'al
Ya tatu kuosha
mikono miwili pamoja na kongo mbili za mikono. Arabiu mashu baadhi rasi, ya nne kupaka baadhi ya kichwa. Alkhamisu ghuslu rijlaini ma'al ka'bain, ya tano kuosha mikono miwili na pamoja na kongo mbili za miguu. Asadisu taktibu, ya sita kutungamanisha.
Inshallah, inshallah, inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inatosha kwa sababu muda hautoshi. Inshallah watakuja tena, mimi itabidi niulize swali lingine. Swali lingine naomba niulize, miezi, masiku na masaa, je, yamepangwa na wanadamu au Mwenyezi Mungu? Kwa sababu tunaona masaa na miezi yanatembea. Hebu naomba niambiwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Najibu swali hili kwa niaba ya vijana wa Badru Tamami. Jibu lake kama ifuatavyo: miezi, masiku na masaa yamepangwa na Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vilivyomo mbinguni na ardhini, kwa ushahidi kuanzia surati Tauba aya 36 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim inna indata shuhuri inda Allahi, hakika idadi ya mwaka mmoja mbele ya Mwenyezi Mungu ithna ashara shahran, miezi 12, fi kitabillahi, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu katika surati Yunus aya ya 5 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim huwalladhi ja'ala shamsa dhiyaan, amelifanya jua kuwa na mwangaza mkubwa, wal kamara nura, na mwezi ukawa na nuru nzuri sana, na akauwekea vipimo huo mwezi ili mjue miaka ya hesabu zingine. Anapambanua Mwenyezi Mungu aya zake kwa watu wanaotaka kujua. Miezi inayoanzia saa 12 jioni mpango na Mwenyezi Mungu, na miezi inayoanzia saa 6 usiku imepangwa na makafiri wa Kirumi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Inshallah. Haya, tunaendelea. Tunaendelea kwa sababu tupo katika vipengele vingi tunavyofundishana. Naomba niambiwe hadithi angalau moja. Muhammad, njoo usome hadithi angalau moja. Nyanyuka. Soma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Almadatu liyawma, mada yangu ya leo, alhadith, somo la hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, za Mwenyezi Mungu zimuendelee yeye na amani. Alkalimatu tayyiba sadaqatun, na maneno mazuri ni sadaka. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Alkalimatu tayyiba sadaqatun. Basi inshallah mimi natamani niwamalize wanafunzi wote, lakini kutokana na muda unakuwa hautoshi. Basi tumalizie wanafunzi wawili. Wanafunzi wawili waje tumalizie wanafunzi wawili wa kike.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Nahnu talamidhatu fi madrasati Madinati Badru Tamami Shadhuria ya Shurutia iliyopo Chanungu Vikindu, tahta samahati almudir alfaqirullah Muhammad Umar Mataka. Tumesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea somo la lugha.
Ad-Darsul Khamis, somo la tano.
Somo la tano.
Al-ummu, mama.
Al-ummu, mama.
Aljaddatu,
Aljaddatu, bibi. Al-ammatu, mama mdogo.
mama mdogo.
Alkhalatu, shangazi.
Alhalatu, shangazi. Almalabisu, mavazi.
Almalabisu, mavazi.
Alfustan, sketi.
Alfustan, sketi. Tasun,
Asikinu, kisu.
kisu.
Tasunu,
Tasunu, kunoa. Takwi, kunyoosha.
kunyoosha.
Takshur, kumenya.
Takshur, kumenya. Aina ukhtuki ya Firdaus, yuko wapi dada yako ewe Firdaus?
Ukhti tutaliu darsaha, dada yangu anatwalii masomo yake.
Aina ummuki, yuko wapi mama yako?
Ummi takwi malabisana bilmikwati, mama yangu ananyoosha nguo zetu kwa kutumia pasi.
Aina halatuki, yuko wapi shangazi yako?
Khalati takhitu taghli maa fi kidri, shangazi yangu anachemsha maji kwa kutumia chungu.
Aina ammatuki, yuko wapi mama yako mdogo?
Amati takhitu fustana ukhti, mama yangu mdogo anashona sketi ya dada yangu.
Aina jaddatuki, yuko wapi bibi yako?
Jaddati tasunu sikina, bibi yangu ananoa kisu.
Limaza tasunnu sikina bilmisani, kwa nini ananoa kisu kwa kutumia kinoleo?
Litakshura alfakihata, ili amenyee matunda.
Manishtara alfakihata, ni nani aliyenunua matunda?
Ishtaraha abi fi sabahi, ameyanunua baba yangu wakati wa asubuhi.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah basi tukamilishe kwa mwanaume wa mwisho. Tumeanza na mwanaume, tunamaliza na mwanaume. Haidari, njoo tusomee mada tuka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi al-masir. Wassalatu wassalam ala khatamil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kad akaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu, ayuhal ikhwal kiram, enyi ndugu zangu watukufu, lilmadat, kwa ajili ya kuwasomeni mada yangu isemayo Al-Quran, somo la Quran. Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, amesema Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu chenye hikma katika sura ya pili aya 275. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alladhina yakuluna riba, watu ambao kwamba wanaokula riba, yani mzao kopa 10 lipa 15, la yakumuna, hawatasimama, illa kama yakumu alladhi, ila kama mtu ambaye aliyesimama, yatakhatabatuhu shaitan, aliyezugwa na shaitan, minalmasi, wa kugusa hiyo riba, hatakuwa na mapato mpokeaji wala mtoaji. Dhalika liannahum qalu, kwani hakika yao kusema, innamal bai'u mithlu riba, hakika biashara ni kama riba. Watu wengi wanadhani riba ni biashara, riba si biashara. Mwenyezi Mungu amesema wa halallahu al-bai'a, na Allah ameihalalisha biashara, wa harama riba, na akaiharamisha riba. Hata akina mama wanakopa mikopo mengi ndani yake kuna riba, hawatafanikiwa, kwani riba amelaani Mwenyezi Mungu. Ukipata pesa haina baraka. Mungu kasema waman jaahu mau'izatun min rabbihi, basi aliyosikia mawaidha haya, basi aliofikiwa na mawaidha haya kutoka kwa Mola wake, fantaha, basi ajizuie kuto kupokea riba na kutoa na asikope mikopo ya riba. Falahum ma salafa wa amruhu ila Allah, basi ni yake imekwisha pita, mambo yake yako kwa Allah. Bimaana aache kopa riba na riba ya mzao hata kopa vocha. Njia ya riba haramu kubwa sana. Waman aada faulaika ashabun nar, na wenye kurudia akapuuza, basi hao ndio watu wa motoni. Hum fiha khalidun, watadumu hawatatoka milele. Riba mbaya sana. Yamhaqullahu riba, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kula riba. Wa huwa kilahu, na mwenye kumwakilisha, washahidu, na shahidi, wakatibaihi, na mwandishi.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah huo ni uchache katika yale mengi ambayo tunafundishana. Kwa hiyo inshallah kwa kila ambaye litamgusa hili, ndugu zangu katika imani, basi hatuwezi kuwatumia namba za simu kwa sababu hatuna namba ya akaunti benki, sisi hatuna, isipokuwa kwa yoyote ambaye ataona kuna umuhimu wa kulifanya hili basi afike hapa aulizie Vikindu, maeneo ya Chanungu, sisi ndipo tulipo. Hatuwezi kupeana namba za simu kwa sababu tukipeana namba za simu ubabaishaji ni mwingi. Mara utakuta mtandao unasumbua, mara hela haijafika, mara umekosea namba, mwisho wa siku. Lakini ukifika hapa utatuona na jengo lenyewe utaliona, foundation tayari huko biidhnillah ishakamilika. Kwa hiyo tunaomba michango yenu ili wanafunzi hapa msikitini watoke, waache sehemu pakiwa pako salama. Mashahidi mnaona watoto wale wanasinzia, mwisho wa siku mtoto yule akikojoa msikiti ushachafuka, kwa hiyo hapawezi kuswalika tena mpaka pasafishwe. Kwa hiyo inshallah mfanye hili waumini, ili hizi harakati za dini ziweze kwenda. Hapa ndio wanatoka mashehe, hapa ndio wanatoka wasafishaji maiti, hapa ndio wanatoka waozeshaji, hapa ndio wanatoka maustadhati. Pasipo kuwepo hapa madrasa, basi hayo yote yanakosekana. Kwa hiyo inshallah mimi nisiongee sana, billahi tawfiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.